Mwanzo madancers walikuwa wako kwa wasanii na wanafanya vizuri jukwani.
Yeah.
Lakini tukiwa huko digital tulikuwa hatuwaoni kama wakifanya hivyo sana.
True, true, true.
Shout out to Mose Iyobo, shout out to dancers wengine ambao walikuwepo, right?
Yeah.
Yeah.
Si ndio? Tuna acknowledge kina Mose Iyobo, si ndio?
Yeah.
Hata makomando.
Wamefanya makomando wamefanya kazi yao.
Mano pia, yeah.
Lakini madansa ambao wamekuja kuonesha yo generation ya sasa inabidi iendane na hivi, videos za challenge inabidi ziwe hivyo.
Mm.
I do believe mnalipwa hela nyingi sana kutengeneza challenge.
Nikasema naweza sema huo ndo ukweli kwa sababu umeona hata lifestyle yetu
Eh?
Mm.
yote tunategemea hii kazi. So kwa kiasi kikubwa hii ndo maisha yetu tuseme.
Yeah.
Ni shilingi ngapi mmeshawahi kulipwa kwa ajili ya kutengeneza challenge? Yaani hela kubwa. Yaani ile kwamba msema hii imezidi pesa zote tulizowahi kulipwa kutengeneza challenge.
Kwa sababu tuko na project na tunatamani tuweze kupata zaidi, tunaweza kusema tu tulipata ambao iliweza kututosha na ndio maana imetusogeza mpaka hapa. Najua investors wako nje wanasikiliza watu wanasemaje.
Wanaenda kama wasanii sasa hivi. Yaani kwa kila namna wanavyozungumza wanaongea kama wasanii.
Yeah. Hivi tutegemee kwamba kuna siku dancers pia watakuja kufanya show zao kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa comedians tunaona kwamba hawezi kufanya show bila kuwepo wasanii, lakini sasa hivi wana show zao. DJs pia the same. Unajua DJ alikuwa hana show, eti kwamba wanasema leo DJ fulani atakuwepo si kwenye kitu fulani. Bila kuwepo msanii ilikuwa ni ngumu sana DJ kuperform, lakini sasa hivi DJs pia wana show zao. Kwa upande wa dancers tutegemee pia huenda hapo baadaye mtakuja pia kuwa na show zenu wenyewe bila kutegemea wasanii.
Nafikiri hili ndio lengo.
Mm.
Yes, hii project ambayo tumeanza nayo ni lengo ya kufungua hivyo vitu vyote. Kwa sababu tulikaa tukaona okay, comedians wamejipata.
Yeah. Mm.
Artists wamejipata.
Mm.
Si kwenye kilengo hautakuwa sawa, si ndio? So tukaona sisi kwa nafasi au kwa watu jinsi walivyotuamini ndani ya muda mrefu, wacha tulete hichi kitu.
Yeah. Mm.
True.
Okay.
Daddy Boy, Safari imekuwa ndefu sana.
Yes. Ndio.
Nyote mpaka kufika hapa watu wanaelewa sasa hivi deals zinasogea, maisha yanaenda na vitu kama hivyo.
Sahihi. Yes.
Mimi nataka kuniambie nini ambacho kimekuja mpaka mkakao wote watatu sasa hivi mkasema sasa hivi mtaka muweze kuipeleke game to the next level?
Yeah. Mi nadhani sio jambo jipya kwa sababu kama alivyosema brother Mgenge pale before, walianza kubwa harakati wakina Mose Iyobo, Makomando nini na dancers kadhaa hata THT nini, umeona?
Yeah. Yeah.
So nadhani sisi tumekuja kama kukiendeleza hiki kitu.
Mm.
Tumekishika, si ndio? Tukaona kina thamani, tunaona basi hakuna sababu ya kukifikisha kwa hadhira.
Mm.
Lakini nimeswagua yani.
Ah, muhimu mkubwa. Mkubwa muhimu.
Napenda sana character zenu, personality, yani nawabeba hivi.
Thank you so much, my brother.
Mmesha kupata nafasi deals za kwenda kufanya shows kubwa labda kwa wasanii wa Nigeria kwenye matamasha makubwa labda nje ya nchi, nyie wenyewe kama nyie?
Nadhani bado hiyo fursa, lakini kwa hiki kitu ambacho tutakishow kwao, nadhani promoters na watu baadhi ambao wanaupenda huu mchezo au wanaipenda hii tathnia wataika kitu, na nadhani watatupa baadhi ya lectures ni nini tufanye ambayo tufike huko.
Yeah. Yeah.
Yani tu, yes, that's it.
Yeah. Target yenu hasa nini yani mkiwa watatu kwa sasa hivi?
Target yetu ni nadhani Posha isaidie hiki kitu. Yes, that's it.
Da baby apende kuongea sana lakini tumelenga sana kwa dancers. Ujue music video nyingi ambazo zinatoka au shows nyingi ambazo zinafanyika, hata hizi videos ambazo zinachukua tuzo,
Mm.
All right.
70% zimebebwa na dance.
Mm.
True, true, true.
Sure.
Yes, yani kuna video tumechukua hii video bora, ujue kuna dance.
Yes.
So tukaona okay, kuna upande dancers hawana hiyo nafasi ya kuonyesha.
Mm.
And let's say inaweza labda ikatoka nyimbo ya msanii fulani, labda tukatengeneza choreography, lakini nyimbo ikitoka sifa za akapewa msanii.
Yeah.
Msanii fulani huwa sana, lakini dancers kuna nafasi yake inafichwa.
Mm.
Na tumejaribu kuona hata tuzo zilizopita kulikuwa hakuna category ya dance.
Yeah. Yes, yes.
So tukaona mbona kama ni kiungo muhimu katika music afu kama wanataka kujisaulisha. So kasema sasa
Na hiyo imewakata.
Yeah, of course.
of course, kwa sababu ni kitu kikubwa, hata hizo nyimbo zilizoshinda ni kwa sababu ya dance.
Mm. Yeah.
Yaani hiyo video haikupita tu kama si na Vix, imepita na dance.
Mm.
So tukaona okay, kwa sisi ambao tunapaa, kwa nini tusilenge kuwainua dancers? Kwa hiyo target yetu kubwa ni dancers na kuweza kuwapa heshima.
Mm.
Mmewahi kuwa approached na wasanii wengine tofauti na najua mmewahi kuparticipate kwenye dancing za Diamond na wasanii wengine kina Zuchu na vitu kama hivyo, na mmekuwa mkiparticipate mkishiriki,
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
umeelewa, lakini mmekuwa mkifanya kazi kwa ukaribu na Marioo na Chino, right?
Yeah. Yeah.
Mmewahi kuombwa kabisa kwamba bana, sikiliza, mimi kama msanii ama sisi kama timu ya msanii fulani tunawahitaji nyinyi kama official dancer wa msanii huyu, yani wakawa wanawahitaji nyinyi muwe dancers wa msanii fulani na sio Marioo na sio Chino?
Katika hilo hatujai kufuatwa, ila tunafuatwa tukikazi pale tunapohitajika, bwana, kuna project hii inawafaa nyinyi kuwa nayo kuifanya pale, tunakaa nao chini tunazungumza, kwa sababu muziki ni biashara sasa hivi na ni biashara moja kubwa sana. Kwa hiyo tunasikiliza ofa yao wanaokuja kutuambia bwana, tunahitaji nyinyi watu watatu, ila kuna moja mbili tatu kwenye project hii tunahitaji, mnahitaji bei gani, tuna bargain, basi mchongo unakuwa fresh kabisa.
Hivi ilishawahi kutokea kwamba mmekosa mchongo kwa msanii fulani kwa sababu mnafanya kazi na msanii fulani, ama mmewahi kufanya kazi na msanii fulani?
Katika hilo kiukweli hapana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea, ila tu ya wanakuja kwenye timing nzuri ambapo wanajua kabisa wapo free.
Wote wako fresh.
Yes, tunafanya.
Sasa Kiki nikwambie kitu.
Yeah.
Awamba wanaongoza kwa kufuatwa sana na bebes.
Acha.
Yani I'm telling you.
Yaani hiyo ni lazima sasa.
Yani hawa ndo madensa ambao wanaongoza kuwa na bebe kutoka A-list. Si umenielewa? Yani wasanii A-list au bebes A-list.
Kwa mtu ukaitikia sana.
Yaani mgenge personality na beba.
Ah, niamini mimi. Sasa ndo nakwambia ni kwa sababu yani madensa pekee ambao wamekuja version ya pili nasema. Ya kwanza alikuwa kina Mose Iyobo, alikuwa masuperstar unajua.
Yeah.
Mose Yobo namzungumzia nini, kina Aunty
Kina makomando.
Yeah, kabisa.
Ezekiel na nini.
Yes.
Sasa niambie kina Poshi, kina Papi, kina Bwai waingie somewhere club ama lounge.
Ya Allah. Ya Allah.
Ah, we.
Kwa mgenge hapa unaniambiaje?
Nakwambiaje?
Nikae wapi, kushoto kulia?
Sasa mimi tena nikuchagulie mama una macho.
Hapana, yani ukiwa kama mtu.
E bana, tunafahamu kabisa moja kati ya familia zenu zina mafanikio makubwa sana. Nikizungumza familia zenu nazungumza Chino, nazungumza Marioo, si ndio? Ni familia ambazo zina mafanikio makubwa sana so far. Nyinyi mko proud kiasi gani kumuona Chino pale na akifanya kile, ama Marioo kuwa pale na kuwa bado wako sawa, ukizingatia kulikuwa kuna tofauti katikati?
Mi nadhani kulikuwa hakuna tofauti yoyote, si ndio? Na watu wote ambao tumewataja hapo, mention, wako very supportive, bro, si ndio?
Technically.
Safi sana.
Yes, wako very supportive, tunawapenda, tunawaheshimu, si ndio? Na ukija pia ukiangalia hata kile upendo wa familia, sisi huwa hatuhusishi sana vitu vya social. Tunakutana wenyewe kifamilia, tunakaa, tunapanga kitu ambacho tunatakiwa tukipange kwa usahihi. Yes, no hard feeling.
Mmepata support ya asilimia ngapi kutoka kwenye pande zote mbili?
100.
100.
Watu wanasupport fresh fresh.
Unajua mwisho wa siku mgenge, hii ni business eh?
Yeah. Yep.
Alafu hii ni industry eh? Vitu lazima viende. Haiwezi kuja kutokea kwamba ni watu wakaanza sijui wawili wakakaa miaka zaidi ya 20 vitu vikawa vile vile. Watu lazima wa change, kila mtu afanye mitikasi yake na vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi nataka kujua zaidi wanangu, project kubwa ambayo inafuata ni ipi?
Kwa sasa macho yote hapa kwenye competition kwa sababu ndio kwanza tumerelease audio na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja tumeweza kufanikisha, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa. Na sasa ndo ngoma ya kwanza kwenye club zote. So tupo mbioni kwenye kuachia video, then after hapo nafikiri kwa sababu stock ziko nyingi tutapenda tuje tuzungumzie tena katika kipindi kingine kwamba tunakuja vipi, lakini tunazo collab za ndani na nje na wote tumegusa kwenye upande wa dance. Yaani tumejaribu kuconnect madansa wakubwa wa Ghana, madansa wakubwa wa Nigeria, madansa, yaani wote tunakaa chini tunafanya kitu gani.
Yeah. Asante.
Yes, kuna
Billnass alitaka kushiriki ama nyinyi ndio mlitaka mshirikishe Billnass?
kiukweli kwanza huu ndio ukweli.
Huo ukweli kabisa.
Kwanza ni blessing sana kwa sababu hii project ilitokea bahati nzuri kipindi tuna record, wasanii wote walikuwepo katika session zao, so kuna baadhi walisikia. So sisi tukaona kwamba kwa sababu originality ya amapiano ni rap. Yaani rap ndio imekuja kwenye piano, hata wenzetu wanavyofanya wanafanya rap. So tukasema hii nyimbo ikienda hivi hivi bila mtu mmoja mkubwa itakuwa sio swala zuri. So kipindi tunamcheki my brother Billnass, kumbe Dude kwa
Alishalisikia.
Sikia.
analisikia akasema hamna neno basi.
Sasikia.
Ni jambo zuri kwa sababu mimi pia nalipenda. So sisi tulim approach lakini kwa nafasi ambayo yeye tayari ashaisikia. So ikawa rahisi.
Ngoma inaenda sasa hivi na of course itaenda zaidi mpaka summer itakuwa imeenda zaidi, tukopo tuna
Inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
benki noma. Nataka nijue watu watatu sasa hivi kama mkipigiwa ng'ora sasa hivi bana, package hapa mtakuwa mdondoke labda mjini Kendwa, mdondoke mjini sijui Mombasa, Kenya, sijui SA pale kwa ajili tu ya kudance na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Mimi nataka nijue watu waweze kujua sasa hivi official price.
Price.
Kwa sababu hii ni biashara kama unavyosema, always biashara na mazungumzo. So sisi tutaangalia ukubwa wa show na kitu gani tunachotaka kufanya. Kwa hiyo waje kwanza, yani kwanza waje kwanza.
Yes, tunawahitaji.
Mbona mnakimbia
Tuzungumze nao.
Lakini
setini standard kwamba sikilizeni, mtu akija na milioni 10 yani ndo tunaanza kuzungumza.
kwanza acha masiara, yani kina posho milioni 10.
Asa mimi nimeongea katika upande kwa sababu ujue sisi sio kwamba tunatafuta sana hela ndo tufanye vitu vingine.
Nasema yani kuanzia milioni 10.
Sometimes kuna shows, kuna vitu vingine ni opportunity kwa dancers.
True.
Tunaweza kuona kwamba sasa hivi kuna vitu vingi sana vinafanya na serikali yetu kuinua. So sometimes inaweza ikawa hela ndogo lakini ikawa ni opportunity kubwa sana kwa sisi na dancers
Kabisa.
Mm.
wengine.
True.
So it depends, aje tuongee tuone ina nafasi ipi.
Okay.
Kuna movie fulani kama mshaicheki wanangu inaitwa Step Up.
Yeah.
Step up, step up revolution.
Yeah, zote hizo zipo.
Asante. Ile movie ya Kinyamwezi sana. Unajua ninavyoicheki ndo nawacheki wanangu yani.
Yeah.
Yani I wish wanangu muwe hata na series yenu kama vile wenyewe mnataka kuivusha hii dance kila
Amen. Amen.
Eh.
sehemu, mnajaribu kushika watu wengine ambao wako chini, kwa sababu I'm sure kabisa vijana wengi, wasichana wengi sasa hivi wanaangalia, kwa sababu dance imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanaweza wakadance kwa ajili ya content, unajua zile
Inshallah.
Yes.
zinaenda viral na vitu kama hivyo. So I'm happy kuna vitu vikubwa ambavyo wenyewe mnakuja kuvileta kwenye game.
Amen, mama.
Sasa wanetu wanaenda kama wasanii, lakini kuna wasanii kwenye group yoyote ile unajua kuna kwaga, kuna singer, kuna rapper, kuna nani.
Inshallah, amen.
Hasa ni wasanii ambao wamekamilika mzee wangu.
Sasa ndo nataka kujua nani anaenda kama rapper au nani anaenda kama nani.
Sasa mimi napenda sana character mwanangu Daddy Boy hapa. Akiwa anacheza pia hatumii nguvu nyingi, mwana na smile nini anavunja vizuri.
Yeah.
Yani hutumii nguvu yani, unajua ni kama una force,
Thank you so much. Thank you so much, mama.
Yeah.
unajua zile.
Thank you so much.
Hata sauti hiyo unaweza ukachana mistari pia.
Hai. Na iko ndo wanangu tumekaa chini tukasema sio mbaya tukizipa hizi partition au nafasi tuziweze kuzionyesha, si ndio? Me I can do sing too, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukija upande wa Posh pia ana professional yake kama DJ. Na ukija
Oh yeah?
Yeah.
yes, yeah, na ukija kwa Papi pale, bwana Papi ni hyper
Noma.
Best hyper.
man.
Hatari.
Best hyper man ever see before.
Fake MC. Never see. Yeah.
Yes. Kwa ndo kama hivyo bwana bro.
Yeah.
Bana sawa, vizuri sana. Tunajua nyinyi mnaweza kuwa mfano mkubwa sana kwa dancers wengi sana ambao sasa hivi wanajitafuta.
Ndio.
Na naamini dancers kibao ambao sasa hivi wanajitafuta wanawatazama nyinyi kama mfano, si ndio?
Yes.
Hivi kitu gani kwa safari, kwa sababu mimi nimebahatika, mimi naweza kusema nimebahatika kuwaona mkiwa bado hamna majina hayo na mpaka sasa hivi mna majina hayo.
Sahihi. Sahihi.
Ushauri gani ambao mnaweza mkamwambia yule kijana ambaye anasikiliza sasa hivi, ana dance yuko Mbagala, ana dance yuko Tandale, ama yuko somewhere Sinza ndani ndani, ana mapenzi na kudance lakini anaona safari yake kama ni ngumu sana.
Au wazazi acha uni wewe.
Nyinyi mnaweza mkamshauri nini na mkamwambia nini?
Tukianzia tuanze kwanza na wazazi, kwa sababu wazazi ndo watu wa kwanza kabisa
Mm.
True.
kukatisha au ni watu wa kwanza kabisa kufanya mtu kumpa moyo aendelee.
Yeah.
So kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo tumeipigania, nafikiri tumeaminisha kwa kiasi kikubwa sana. Wameweza kuona kwamba sisi tunaendesha maisha yetu na tunawasaidia pia wazazi wetu.
Yeah.
So kwa wazazi wote ambao watoto wao majumbani wanaona kabisa wana talent, wawape nafasi hata kwa asilimia kadhaa. Sio kwamba waache mambo mengine, mambo ya dunia sio ya shule na wasiache, lakini wawape nafasi kwa sababu hawawezi jua wana kitu nini ndani yao.
Mm.
Na watu hao pia wenye vipaji, nafikiri tunataka kuwashauri kitu kikubwa. Yaani safari ya music au safari ya maisha ni ndefu sana.
Mm.
So wapo kwenye process, waamini, wasitake kuruka process, wapo kwenye process, waamini kwamba watakuwa kwa katika nafasi zao, wajiongeze, wapende kushirikiana.
Mm.
Hata sisi tuliweza kufika hapa kwa ajili ya kujichanganya, kushirikiana na wenzetu ambao tayari wapo katika nafasi.
Mm.
So wewe Mbagala, usikae Mbagala tu, itakuponza. Jaribu kusogea hata kwa wenzio ambao hata kwa Coco Beach wanafanya kitu chako uweze na wewe kupata exposure nyingine.
Yeah.
Mm.
So waendelee kuwa support watoto wao na watoto pia waongeze juhudi.
Mm.
Yes.
That's right.
Challenge kubwa ambayo mnakutana nayo kwenye crew yenu mkiwa kama watu watatu ni ipi?
Kiukweli sisi ni watu ambao kila siku ni lazima tuambiane ukweli.
Mm.
Na unajua ukweli unauma, eh? True.
Yeah.
Yes, kwa lazima tugombane.
Mfano umemwambia ukweli kitu gani Papi leo?
Viko vingi kwa leo.
Ambacho na uhakika kabisa amekumind.
Kuna vitu fulani tu mimi naamini ni vya kibinadamu. Sometimes mimi napitiwa, so sisi ni watu ambao kuambiana ukweli, ukweli unauma. So sisi tunaweza tukagombana hata baada hapo tunaweza tukagombana.
Acha.
Yes.
Hebu mwambie ukweli kwanza mshikaji.
Mwambie dadi ukweli.
Ukweli.
Mchane hata kama ushamchana mchane mara nyingine tena.
Sasa hivi.
Kwa sasa hivi kwa sababu nishamnyoosha tangia tumetoka, yuko sawa. Nimependa tu outfit zake, pinki fulani, uko sawa ndugu yangu.
Hivi Posh, nakumbuka kuna siku moja hii ilikuwa ni moja na interview ambayo nishawahi kufanyaga na Roma.
Naam bro. Yes.
Akawa anazungumzia kuhusiana na ile clique yake na Stamina kwamba wanavyokuwa na discipline, wanavyokuwa wanaenda kwenye shows mbalimbali, wanaogopa kuvunja mipaka baadhi ya vitu vikaja vikaletea kundi likavunjika, au kwa kuna ile misunderstanding kwamba huyu anachelewa, huyu anawahi na vitu kama hivyo.
Yes.
Wameweza kuwekea mkazo zaidi kwamba ukienda kwenye shows zozote hata wakiwa mikoani hauruhusiwi mmoja wao kuchuja. Unajua, na kuchuja ndo moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufelisha vitu vingi zaidi kwenye game kwa watu na vitu kama hivyo. Upande wenu sasa, huu upande mnauzingatia?
Kiufupi sisi ambacho tumeweza ni kwamba kwanza kabisa tumeishi kwenye mazingira ya kisanii muda mrefu, tumeweza kuona kaka zetu au watu wengi wanafeli wapi. So tulijaribu kukaa chini na kuona, tukasema kwamba tuhakikishe tufanye tufanyavyo, mambo ya familia usilete kwenye kazi. Yaani usimhusishe mtu yoyote kwenye kazi yetu, kwa sababu ukihusisha tu huo ni upande mwingine, afu masuala ya feeling ataingia, mambo yataharibika.
Asante.
So kwenye hili kuna mikakati kwamba kila mmoja wetu anapokuwa ana tukio la kazi au kitu chochote ambacho kinahusisha kazi yetu, anakuwa kwanza mstari wa kwanza kwenye kazi, akirudi nyumbani kwao ndo akae wa kwanza. Na mtu yoyote ambaye ata misbehave, kwa sababu always kila kitu kina sheria, ipo pia adhabu ambayo tumejiwekea wenyewe.
Safi.
Siwezi kuitaja, lakini mwisho wa siku atakuja mtu atalia hapa.
Okay.
Na kweli.
Atalia kwenye, umefanya hivi sasa. Lakini mapema tumeambiana.
Au utashangaa kesho kutwa bwana sijui mzazi boy kaondoka kwenye group.
Sahihi.
Hatuombei, lakini ni bora tuwe katika misingi, kwa sababu tushaamua kuwa kama makaka na kuwaongoza wengine.
Yeah.
Kwa punda afe mzigo ufike.
Bana, sawa.
Kiukweli kabisa, kupitia Gen Talks sisi tuna bless harakati zenu na tunaomba ni kabisa chochote ambacho mtakuwa nacho let us know, au vipi, ama ndio sehemu ambayo tunaweza tukapusha harakati zenu na mkaenda zaidi.
Anytime.
Thank you.
Anytime, any minute.
Najua ni kuna changamoto kubwa sana kwenye game, lakini mlipoanzia na sasa hivi mnapoendelea mko vizuri wanangu.
Yeah. Thank you so much, my brother.
Bana, kati ya tunajua safari ya Chino, Marioo alibrace kwa kutaka kuingia kwenye kazi za Chino na kushiriki na vitu kama hivyo, si ndio? Na zimefanya vizuri sana. Kazi yenu nyinyi no competition, hamna mmoja alitamani kujump in kwenye hiyo kazi au hamna mmoja mlitamani kumshirikisha? Yaani Daddy Boy, Poshi pamoja na Papi mlitamani kumshirikisha Chino, ama Chino alitamani kuingia, ama Marioo alitamani kushiriki, au nyinyi mlitamani kushiriki?
Mimi naweza nikasema kwamba
Au wote walitamani?
naomba unisikilize mkubwa. Naomba unisikilize.
Na kusikiliza.
Tulia mdogo wangu.
Tuna flash ambayo iko full magoma.
Okay.
Si ndio? Hiyo package imekamilika humo ndani. Sitaki kusema nani upo ndani, lakini surprise ya kutosha humo ndani. Watoto wametubless, yes.
We hope for the best. Asante.
Magoma ya kutosha bro.
Bana sawa. Unajua Papi kama aongei, kama sio mwongeaji. Papi shemeji mzima.
Kila kitu kipo poa.
Bana, kupitia Gen Talk leo
Kwa sababu nisikilize, kwa sababu mimi niko mitaa fulani hivi ya Masaki hapa nyuma karibu na beach. Nimekutana na watoto fulani tuko kwenye apartment nini, mouse party nini. Kwa mtoto yuko zake DM sana Instagram nini, anachat nauliza mama vipi, ananiambia you know I like this boy Papi na nini. Niulize huyo mama nani sasa? Nazungumzia A-list, mtoto mkali yani huko pale IG. Tuko kwenye house party. Najiuliza tena mwanangu Papi yuko busy. Nikasema hata kwa magetoni sasa hivi yuko tu busy na nini na itikali.
umeniambia, umesema mtoto A-list.
Yaani mtoto yuko A-list, yani nazungumzia wale talk of the town unajua.
Noma.
Keki ya taifa au keki ya umma?
Wewe shughuli imeisha. Bana kiukweli inabidi tuelewane. Fanya kama unaandika hivi alafu tuelewane zaidi. Kwa sababu Gen Talk tuko live na ni time ya Smirnoff, si ndio? Na Smirnoff tuko live Nao kabisa. Kikubwa zaidi ni wewe kujipatia Smirnoff yako ya kutosha, alafu mambo mazuri yaweze kuwa sawa kabisa. Nakumbuka wewe ambaye unasikiliza pia uweze kujiandaa na Lock In 255 tarehe 26 hii hapa Aprili hii hapa bana, hatari sana kwa sababu vitu ni vingi sana, mambo ni mengi, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa tukikutana tarehe 26 hiyo, tujiandae kwa ajili ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo hapa Kibongobongo, lakini pia ukiwa uko unajiandaa, just grab your own Smirnoff.
Yeah.
Tulisema unapenda Smirnoff gani vile?
Pineapple.
Pineapple Punch.
Noma.
Kwa sababu na time yetu nakimbia kinoma noma. Anything ambacho mngependa kusema ama kuambia watu na ambao wanawasupport, kwa sababu No Competition sasa hivi it's talk of town.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa support yao waliotuonyesha mwanzo mpaka sasa hivi. Wasichoke, watuendelee kusupport. Ngoma ifike at least hata 100,000, tuna zawadi nyingine nayo kubwa tuwaletee, yani wasingojee tena kwa sababu tumejipanga.
Mm.
Support yao tunahitaji kila siku, yes.
Na video inatoka lini? Kwa sababu I do believe imesha shoot tayari.
Nafikiri hapa ameelezea.
Yeah.
Kwa sasa tungeomba viewers 100,000 tu.
Viewers 100,000
100,000 kwanza.
Yaani ikiwezekana hata leo tu sasa hivi
100,000 hata leo afike.
leo.
waende goma liko YouTube hapo, No Competition linatokea.
Yeah.
So tufike hata sasa hivi tukitoka kwenye gari tunaachia.
Yeah. Tunaachia.
Tayari.
Yaani hivyo tunasubiri wao tu.
Yule na hang tu yani.
100,000, 100,000,
Laki tu tunaomba.
Laki leo.
Na mtu akitaka kushirikiana na nyinyi sasa hivi, yani kwamba anasema sasa Mgenge featuring Papi, Poshi and Pa and Daddy.
100,000.
Boy.
Mimi nafikiri kwa sababu sisi tupo Dar, tunapatikana na wasanii wote ni familia zetu. So mpaka tunawajua wewe msanii tu yoyote mwenye talent basi ujue wewe ni ndugu yetu, ni rafiki yetu. So tutafutane, tukae chini tuweze kuweka mipango. Na uzuri mpaka sasa hivi tayari kuna watu wakubwa kabisa washakuwa tayari kuendeleza ile harakati. So na wengine pia karibuni, tuendeleze harakati.
Yeah.
Yes.